Kwa takwimu ya kimitandao mpaka hivi sasa tunazungumzia mchezaji Washawasha anayeonekana kuwatishia wanasimba na haswa akiuhalisia kwa mechi aliyoweza kuonyesha kile kiwango ndani ya dakika 0 tu. Celestin Ecua tulizungumza, tulisema, lakini hatimaye anakuja kuyaonyesha ndani ya ardhi ya Tanzania. Mchezaji bora siku zote huwa hajifichi, yani kama baisikeli, ukijua umejua tu, anayeujua anaujua. Huyu wameweza kumwita ni Pacome Pati tu, yani huyu anaonekana kuwa ni moja kati ya watu watakaoweza kusumbua na kufanya kwenye eneo la wingback kuonekana kuwa ni hatari zaidi kwenye klabu ya Young Africa. Na huyu katika tarehe 16 inaonekana moja kwa moja kwamba asilimia kubwa mashabiki wengi wa klabu ya Simba wanaweza wakawa kwenye tishio kubwa la kumlinda Celestin Ecua kutokana pia na mikimbio yake, lakini pia na jinsi ambavyo amekuwa akiweza kuwachukua wawili watatu, yani ana upakome ndani yake. Sasa wachezaji waliokuwa wanasubiriwa kwa hamu sana na tena wameweza kulithibitisha hilo ndani ya muda mfupi, basi si mwingine ni Celestin Ecua. Yani kama ndo mchezaji ambaye ameingia moja kwa moja kwenye kikosi cha mwalimu Romain Folz, basi hatuna shaka na hatuna pingamizi kwa Celestin Ecua. Ngao ya jamii hakika inamsubiri Washa Washa. Hili ni dudu washa ambalo tarehe 16 linaweza likafanya makubwa na maajabu sana. Kila mmoja anamsubiri na anasubiri kuweza kuona nini kitaweza kufanyika katika ngao ya jamii, licha ya wapinzani kuwa tumbo joto, japokuwa kila mmoja anaiamini timu yake kutokana kwamba usajili ulioweza kufanyika kila mmoja unamvutia. Huku tuna Jonathan Sowah, tuna Selemani Mwalimu. Hakika pia Yanga na wao pia wajipange. Sina la ziada, ila tukutane kwenye upande wa comment.